Naam, habari za saa hizi mpendwa mtazamaji wa OTV Online kutoka visiwani Zanzibar. Haya ni matukio yaliyojiri kwa siku ya leo, kisomewa nami Mohamed Suleiman bin Yusuf. Nikianza visiwani Zanzibar, mkurugenzi wa idara ya watu wenye ulemavu Zanzibar Bi Abeda Rashid amesema kuwa idara yao ikishirikiana kwa kiasi kikubwa na asisi za kiraia ili kuwaletea maendeleo wananchi. Mwanahabari wetu anakuletea taarifa zaidi.
Bi Abeda ameyasema hayo nje ya kongamano la pili la asasi za kiraia. Amesema kuwa kwa nafasi yake anaingia katika bodi ya wadhamini ya asasi za kiraia ambapo jumuiya za watu wenye ulemavu ni moja ya taasisi hizo.
Upande wa watu wenye ulemavu, hasa kupitia idara ya watu wenye ulemavu, tuna mashirikiano mazuri na hizi asasi za kiraia. Nasema hivyo kwa sababu kwanza tukiangalia sisi watu wenye ulemavu tumetokea katika hizo asasi. Tumetoka kwenye asasi, kama mnavyojua kuna jumuiya mbalimbali za watu wenye ulemavu ambao mimi nikiwa kama mkurugenzi nishafanya kazi au nishafanya shughuli mbalimbali katika hizo jumuiya za watu wenye ulemavu, na baadaye ndo nikateuliwa kutoka kwa mkurugenzi. Kwa hiyo tunajua kule kuna nini. Kwa hiyo yale mashirikiano yameendelea kwanza kutokana na kwamba hizi asasi zetu za kiraia zinapofanya katika masuala ya jamii, basi watu wenye ulemavu pia wanashirikishwa. Kwa mfano tukiangalia katika asasi za kiraia wanao umbrella ile organization yao, yani Angoza, ambayo Angoza ndio inayosimamia masuala mbalimbali ya watu ambao wanashirikiana masuala ya asasi za kiraia. Na mimi kama nikiwa mkurugenzi wa watu wenye ulemavu nimeweza kuingia moja kwa moja katika bodi ya wadhamini ya Angoza. Kwa hiyo yoyote ambayo inatokea katika hizi asasi unakuwa naelewa nini kinachoendelea, na hasa ukizingatia kwamba kuna jumuiya zetu za watu wenye ulemavu ambazo nazo ni miongoni mwa hizo asasi.
Ameongeza kuwa mashirikiano yapo makubwa kwani wanafanya kazi na Baraza la Taifa ambapo zipo taasisi zinazoshughulikia masuala ya ajira, wafanyakazi na watu wenye ulemavu.
Na kwa mfano hizi jumuiya zetu za watu wenye ulemavu, mashirikiano yako makubwa kwa sababu sisi tunafanya kazi na Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu, ambalo baraza letu kwa njia moja au nyingine zipo taasisi zinazoshughulikia masuala ya ajira, zipo taasisi zinazoshughulikia masuala ya wafanyakazi na jumuiya za watu wenye ulemavu aina tofauti wanaingia katika hilo baraza. Kwa hiyo tunaona kwamba mashirikiano yapo, isipokuwa tunatakiwa tuzidishe zaidi ya mashirikiano kwa sababu kitu chochote lazima kiwe kuna changamoto.
Hata hivyo, Bi Abeda amesema kuwa wakiwa pamoja wanaweza kutatua changamoto zinazowakabili asasi za kiraia na jumuiya za watu wenye ulemavu nchini.
Lakini tukikaa kwa pamoja, nafikiria mipango mingi tutapanga kwa pamoja. Changamoto nyingine, kwa mfano asasi zetu hizi huku watapewa resources na sisi tunatoa. Kwa mfano sisi kwa upande wetu tunatoa, sisi tunasaidia jumuiya za watu wenye ulemavu, labda tunasaidia visaidizi kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo unaweza kusaidia wewe na mwenzio akatoa, kwa mtu mmoja huyo anafaidika sehemu mbili wakati mmoja. Kwa hiyo hapa zaidi kinatakiwa ile coordination, kwamba nyinyi mnatoa lakini na wenzenu mnatoa, ili kwa sababu tungekuwa tuna coordination nzuri pia ingesaidia. Na hizi ni changamoto ni kwa asasi azaki zote, kwamba hata tukikaa hapa kisa cha kuitwa kwa pamoja, mimi nilichokisoma ni kwamba wanahitaji kushirikiana kwa pamoja, kuwajenga uwezo, yani kuzijenga uwezo hizi asasi, kwa sababu ukizijenga uwezo na wakashare zile resources, pia zile changamoto zinapungua.
Asante sana mwanahabari wetu kwa kutujuza habari hiyo. Nikiendelea na kukujuza matukio mbalimbali ambayo yaliyojiri leo kwa siku nzima. Sheha wa shehia ya Maruhubi Abdulrazak Ngwali Usi amewataka wakazi wa shehia hiyo kuchimba makaro ya maji machafu na kuacha kutiririsha maji hayo katika mitaa. Mwanahabari wetu anatujuza zaidi.
Mimi nilikuta kwenye kazi hii kwa sababu ilikuwa tayari karo yangu ile kule imeshajaa na sina njia nyingine ya kuifanya isipokuwa nimeamua kuchimba karo mpya ambayo ndio hii. Sasa maji yote yaje huku, kwa sababu baada ya kuja ile ilikuwa maji yananipa tabu kidogo, yanatirizika hapa. Kwa hivyo nikaona hali si nzuri, kama anavyotuambia mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa, anatuambia mazingira katika mitaa yetu na shehia zetu iwe nzuri. Kwa vile nimeamua kutafuta makalbi na kuchimba karo mpya. Sasa ile kule naifukia kwa sababu imekuwa karo hatarishi kwa sasa hivi. Kwa hivyo naomba wananchi wa shehia yangu waige mfano kama huu, na wao waliokuwa hajachimba karo achimbe karo, kwa sababu kama hukuchimba karo Unakaribisha maradhi ya mlipuko ya kipindupindu.
Aidha, sheha huyo amesema ni vyema wananchi kuacha kutiririsha maji katika mitaa, kwani kuna sheria na kanuni mbalimbali za baraza la manispaa zitakazowabana wale wote watakaotiririsha maji machafu katika maeneo yao.
Kama tunavyojua, manispaa yetu imeweka kanuni zile sheria za manispaa za mtu aliyokuwa ambaye hajachimba karo na atakayehatarisha kuwa na maji ya mtiririko, kuna sheria zitakuwa zinambana. Kwa vile kabla sheria hizo hazijambana, basi mwenyewe ajitayarishe kwa kuchimba karo na kuondoa matatizo ya madogo madogo ya mazingira yetu ya shehia. Natoa wito kwa wananchi wote wa shehia ya Maruhubi kuchimba karo kwa ajili ya kuepusha maradhi mabaya ya mlipuko. Aliyekuwa karo imejaa, basi atapishe, achimbe karo nyingine, na aliyokuwa hajachimba achimbe.
Kufuatia kuzinduliwa kwa kituo cha afya katika jimbo la Chumbuni, Bitaji Makame Juma ametoa pongezi zake kwa viongozi hao na kupongeza hatua hiyo iliyofikiwa, sambamba na kutoa wito kwa wakina mama kukitumia kituo hicho.
Kusema kweli tumepokea kwa furaha kwa sababu baada ya kwenda Mnazi Mmoja sasa hivi liko karibu nji wapi Chumbuni hapo hospitali ya Chumbuni. Kwa hivyo hata kama tutapata wagonjwa hatutosumbuka, inabidi sasa hapa ni karibu sana kwa sisi. Kwa mimi ninavyoambia, wakati tumeletewa ni karibu, tuitumie nafasi hii kwa upeo, kwa sababu ndo tuko karibu hapa, hatuna haja ya lazima twende Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja tunasumbuka, lakini hapa tukizunguka, hata tukifika hapo tushafika kwenye huduma, tutapokewa kwa uzuri tu.
Asante sana mwanahabari wetu kwa kutujuza vyema. Na sasa tumalizie kwa matukio yaliyojiri kwa siku ya leo, ambapo walimu nchini wametakiwa kushirikiana na serikali katika kupinga vitendo vya udhalilishaji wanawake, watoto na jamii kiujumla. Mwanahabari wetu anatujuza zaidi.
Wito huo umetolewa na naibu waziri wa kazi, uwezeshaji wazee, vijana, wanawake na watoto, Bi Shadia Mohamed alipokuwa akifungua mkutano mkuu wa sita wa uchaguzi wa chama cha walimu Zanzibar ZATU kanda ya Unguja, huko katika ukumbi wa ZSSF Kariakoo mjini Zanzibar. Kupitia uchaguzi huo, naibu waziri amewataka walimu kuwachagua viongozi wenye sifa na kuweza kuwatumikia walimu na jamii kwa ujumla kwa misingi ya haki na usawa ili kuleta maendeleo nchini. Aidha, amewasihi walimu kutumia fursa walizonazo kutoa elimu kwa watoto skuli na maeneo mengine ya kijamii juu ya vichocheo vinavyoashiria udhalilishaji pamoja na athari zake, sambamba na kuitaka chama hicho cha walimu kuweka misingi imara ya huduma bora kwa wanachama ili kuwavutia wengine kujiunga na kuangalia changamoto zinazowakabili walimu na kupatiwa ufumbuzi.
Licha ya kwamba hili swala limeandikwa katika hii risala ninayosoma, lakini pia sote jamani tunaelewa kwamba nchi yetu sasa hivi imeingiwa na jinamizi hili la udhalilishaji wanawake na watoto, na hususan watoto wetu wa kiume. Kwa hiyo naomba sana sana mkiwa kama walimu, na nilivyotangulia kusema pia ni wazazi, tushirikiane jamani katika kulea watoto wetu. Na niombe sana turudishe ule utamaduni wetu wa zamani wa kulea watoto wetu. Ujue kwamba mtoto wako ni mtoto wa mwenzio, na mtoto wako huwezi kumlea wewe peke yako. Kwa hiyo pale mzazi mtoto wako anaporudiwa na jirani yako au mwenzako yote kwa nia safi, tusigombane wala kutukanana. Tushirikiane katika kuwalea watoto wetu ili nao baadaye waje wawe taifa zuri la kuendeleza nchi yetu.
Hata hivyo, naibu waziri amewataka walimu wanaofanya kazi katika sekta binafsi ambao hawana mikataba ya kazi zao watoe taarifa katika sehemu husika ili waweze kupatiwa ufumbuzi. Ameongezea kwa kuwasisitiza walimu kufanya kazi kwa bidii, uadilifu pamoja na kufuata sheria na kanuni za kazi zao.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein inaendelea na utoaji wa elimu kwa waajiri na waajiriwa juu ya umuhimu wa kuwa na mikataba ya kazi. Kamisheni ya Kazi inasimamia ipasavyo masuala yote yanayohusu sheria za kazi kwa sekta binafsi. Hivyo ninawaomba walimu wanaofanya kazi katika taasisi binafsi ambao hawana mikataba ya kazi, ni vyema wakatoa taarifa kwa taasisi husika ili iweze kupatiwa ufumbuzi wa swala hili na kupata maslahi yao kama anavyostahili.
Na huu ndo mwisho wa kukujuza matukio mbalimbali yaliyojiri siku ya nzima kutoka OTV Online visiwani Zanzibar. Na ukihitaji kupata video zetu, basi usisahau kuandika OTV TZ kutoka visiwani Zanzibar. Na vile vile kwa maelezo zaidi au maoni yako wasiliana nasi kupitia namba 0774240030 au 0778688913. Endelea kuangalia OTV Online kwa vipindi vinavyokuja.